Yasriku mataan, kamkuta red handed anaiba kitu cha watu. Nabii Isa anamuona kwa macho yake. Faqala lahu almasihu, Nabii Isa akamwambia mtu yule, lima tasriku ya akhi, ndugu yangu, kwa nini hasa, nini kilichokupelekea kuiba wewe, tena kitu chenye duni kabisa? Akamwambia, kitu gani unafanya uibe wewe hii? Kwa mfano, kamkuta nakata ndizi kwenye mgomba. Kwa nini unaiba chakula kama hichi ndizi wewe? Na uwezo unao hapo ulipo kijana, unaweza na wewe ukapiga matuta ukalima muhogo na viazi na ndizi kama hiyo ukawa nayo. Kitu gani kimekupelekea wewe uingie pahala uchukue chakula cha watu kama hivi? Faqala lisu, yule mwizi akasema kumjibu Nabii Isa, wallahi ma saraktu, naapa kwa Mwenyezi Mungu sijaiba mimi. Mimi si mwizi mimi, sina kitu mimi. Kitu gani nimeiba? Sikuiba kitu mimi. Akamweka Mwenyezi Mungu pande ni shahidi wake. Atadiruna madha qala almasihu, baada ya mwizi kula kiapo kwa kumweka Mwenyezi Mungu, wallahi ma saraktu, mnajua nini Nabii Isa akamwambia huyu? Qala lahu, Nabii Isa alimwambia, ya akhi, ewe ndugu yangu, sadaqa Allahu, amesema kweli Mwenyezi Mungu, wa kadhabat ainaya ana, na yamekadhibisha macho yangu kunikadhibisha mimi, basi niloliona uongo. Hivi ndo Nabii Isa alivyochukua nguvu ya kutajiwa Mwenyezi Mungu. Anasema macho yangu niliona unaiba, lakini kwa kuwa unaniambia wallahi ma saraktu, basi kadhabat ainaya, macho yangu yamesema uongo. Na huyo Mwenyezi Mungu uliomtaja, sadaqa Allahu, Mwenyezi Mungu amesema kweli. Yamekwisha mambo. Kama umeniwekea Mwenyezi Mungu shahidi, basi yamekwisha. Na mimi nayasuta macho yangu, macho yangu amesema uongo, yamenidanganya kukuona kama wewe unakuiba, kumbe sie, kumbe ulikuwa huibi, kumbe ulikuwa kichukua chako, unaniwekea Mwenyezi Mungu mbele, basi kadhabat ainaya ana, macho yangu mimi yamenikadhibisha. Hii Nabii Musa na Nabii Isa ametamka ikraman liyaminillahi, kwa kutukuza kiapo cha Mwenyezi Mungu. Yaminullahi alladhi, ametukuza kiapo cha Mwenyezi Mungu ambacho asbaha inda nnasi la madhmunun lahu, leo kimepambazukiwa mbele ya watu, hakina dhamana, hakina madhumuni. Mtu anasema tu, anasema tu. Hiyo moja.